Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kuna taarifa ambayo imekuwa, naweza nikasema ni taarifa kubwa, imeandikwa na vyombo vya habari vingi. Ukiangalia vyombo vya habari kubwa karibu vyote vimekuja na taarifa hii. Yes, haya ni mazungumzo yanakujia kutoka weekend. Baada ya mapumziko mafupi ya weekend tunarudi kuzungumza. Mfano, ukiangalia jarida la Al Arabiya linasema Iran and the US agree to halt attack and renew talk, US official says. Marekani na Irani zimekubaliana kuacha kushambuliana na waanzishe upya mazungumzo. Hii ni taarifa kutoka US official says. Hii inasema, nimeona kwenye website ya Al Jazeera. Najua watu wengi wanapata tabu sana kuifungua website ya Al Jazeera. Kwa ukija kwa website huwezi kuipata moja kwa moja, haipatikani. Kama una laptop yako, una kompyuta yako, najua kila ukijaribu huwezi kuipata Al Jazeera, labda uwe na app pekee ndio unaweza ukaiona. Nimeona Al Jazeera wanaandika kuwa kuhusu haya haya wanasema Iran insists on sole control of Hormuz amid report of a truce talk with US. Wameendelea kusisitiza kuwa wao ndio wana wajibu wa kuisimamia Hormuz, huku wakielekea kwenye mazungumzo na Marekani. Yaani hili wanalolizungumza Irani nimeliona dakika chache zilizopita. Hii taarifa imeandikwa, inasema hivi: Iran say held first meeting with Oman on managing Hormuz. Irani wamefanya mazungumzo. Wizara ya mambo ya nje ya Irani imesema kuwa imefanya mkutano wa kwanza na Omani kuhusu kusimamia mlango wa bahari wa Hormuz. Hii ni tangu Teheran na Washington ziliposaini makubaliano ya awali ya kukomesha vita vya Mashariki ya Kati. Wakati wa safari ya kwenda Maskati, mkutano wa kwanza wa kamati ya pamoja ya Hormuz umefanyika, alisema naibu waziri wa mambo ya nje wa Irani Kazim Gharibabadi kwenye mtandao wa X. Wakati wa kupitia masuala ya sasa yanayohusiana na mlango wa bahari, tulibadilishana maoni kuhusu usimamizi wa siku zijazo. Hii taarifa imeandikwa hivyo, lakini ukirudi kwenye hii ambayo nimekwambia, briefing ambayo iko huku, naweza kusema summary ambayo iko kwenye mtandao wa Al Jazeera inasema hivi: Israel minister says struck Hezbollah headquarters in southern Lebanon. Hii Israel wamepiga kule wapi headquarter ya Hezbollah kule wamepiga. Sasa kwenye hizi taarifa kumekuwa na taarifa nyingi mfululizo. Mfano nitakusomea hii taarifa inasema Iran US agree to halt attack. Leo nataka nikusomee taarifa mbili tu ambazo nitakufafanulia. Ni hii ya haya mazungumzo Iran na Marekani zimekubaliana, lakini kuna taarifa ambayo imeandikwa na vyombo vingi, zimeandikwa na vyombo vingi vya habari vya Kiarabu pia. Hii taarifa inazungumzia mgogoro, inasema spika wa bunge la Lebanon Nabih Berri amekosoa vikali makubaliano yaliyosainiwa Washington. Nitaeleza hivi vitu viwili tofauti. Taanza na hili la Irani. Irani na Marekani zimekubaliana kusimamisha uhasama wa hivi karibuni na kuamua kufanya upya mazungumzo kuhusu mzozo wao wa mlango wa bahari wa Hormuz. Afisa mmoja wa Marekani alisema na kuongeza kuwa matumaini ya kuokoa makubaliano ya amani ya muda ambayo ilikuwa chini ya shinikizo kutokana na mashambulizi ya kulipiza kisasi kwa pande zote mbili. Jana, unajua, baada ya mazungumzo yaliyofanyika kule Uswizi au Switzerland kule, wale maafisa wa ngazi za juu wa Marekani na Irani waliokuwa kule, maanake kulikuwa kuna maafisa wengine wengi wa ngazi za kawaida walikuwa kule. Hata walivyotangaza kuwa huu mkutano umemalizika, wakabaki maafisa wa ngazi za kawaida ambazo walikuwa wakizungumzia masuala ya kiufundi. Nadhani ulisikia hiyo taarifa. Kwa hiyo wakati huu kulikuwa kuna mazungumzo yalikuwa yakiendelea huko katika ngazi za kiufundi. Sasa wale wataalamu mbalimbali kutoka ofisi mbalimbali walikuwa kule wakiendelea na mazungumzo kwa ajili ya kuangalia wanaweza kufikia wapi. Sasa inatajwa kuwa Irani ilijiondoa kwenye mazungumzo Jumapili hawakushiriki. Yaani kuanzia Jumamosi walitoa taarifa kuwa ikiwa mtaendelea na ujinga wenu tutajiondoa kwenye mazungumzo. Kwa hiyo Jumapili wale maafisa wa Irani wakaambiwa marufuku kuendelea na kuzungumza chochote. Kwa hiyo hawakuingia kwenye meza ya mazungumzo wala mijadala haikuendelea. Kwa hiyo Marekani akapewa taarifa, wakamwambia tu kuwa tunakuhesabia muda, umebaki muda mchache sana, tuivunje kabisa na hii MOU yako ile Memorandum of Understanding yote tutaivunja, halafu tutarudi kwenye yale yale maisha, tufunge kamili tena mfereji wa Hormuz kwa sababu ya hicho kinachoendelea. Sasa baada ya pale ndio hili tangazo limekuja la kuwa wamekubaliana kuwa waache kushambuliana, warudi kwenye meza ya mazungumzo waweze kuanza kuzungumza. Ndio hiki ambacho ninacho, hii ndio hii taarifa ambayo mimi ninakusomea hivi sasa na kufafanulia. Taarifa hii inaendelea kusema mazungumzo ya kiufundi yamepangwa kuendelea katika maeneo yote ya MOU. Ndio nilikuambia mazungumzo yalisimama. Pande zote mbili zitasimama kwa sasa na meli zinaweza kusafiri kwa uhuru, afisa huyo alisema, akimaanisha mkataba wa makubaliano wa vifungu 14 uliokubaliwa Juni 17, ambapo mlango wa bahari utafunguliwa tena kwa ajili ya traffic. Katika hii mlango kufunguliwa, briefing iliyotoka taarifa hii hapa inasema hivi, ambayo imetajwa na waziri wa mambo ya nje wa Irani, inasema hivi: Irani pekee ndio inahusika kusimamia kufungua tena kikamilifu trafiki ya baharini katika mlango wa bahari wa Hormuz chini ya makubaliano ya hivi karibuni, waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi alisema Jumapili huko Baghdadi. Mmeelewa? Yani jana nilizungumza, kama ulinifuatilia kupitia YouTube jana, nililifafanua hili nikaelezea vizuri kabisa kuwa yani kama utarudi nyuma kabla ya vita, Irani hakupaswa kuingilia hili swala kwa sababu kulikuwa kuna mikataba fulani ambayo inaruhusu meli kupita Hormuz bila bughudha, kwa sababu Hormuz iliwekwa katika kile ambacho unaweza kusema kuwa nje, yani kuwa ni maji ya kimataifa, kinyume na sheria zingine ambako sheria za binadamu za binadamu tu. Sheria iliyosimama ni sheria ya Mungu ambayo haiwezi kufanywa marekebisho. Sheria za kibinadamu zitafanywa marekebisho. Sheria za kawaida za kimataifa, kilomita 22 ndani ya maji, nje ya pale yale yanaweza ikasabika maji ya kimataifa. Nje ya kilomita 22 kuwa maji ya kimataifa, unaweza ukapita kule. Sasa hiyo sheria wewe inafanya kazi kwingine, kwenye bahari kubwa na nini. Hapa kilomita 32 tunaanza kupimia kutoka wapi? Oman halafu au Irani. Ukipima kuanzia Irani kwenda upande wa pili, nani atakuwa na maji ya kimataifa? Labda hapa tupunguze, tugawe 33, tuzigawe nusu yake, kilomita 17 kila mmoja. Kinyume, yani ukileta kuwa always huwa nawaambia kuwa Hormuz hakuna maji ya kimataifa pale. Ile ni milki kama ilivyo Panama, ni milki kama ilivyo Swiss, ni milki kama ilivyo Maraka, yani milki kama mifereji mingine iliyopo, kuwa hauwezi kusema channel kama hiyo eti iwe milki ya kimataifa wakati inaonekana kabisa iko kwenye ardhi ya watu. Haiwezekani ikawa milki ya kimataifa. Sasa hilo linaendelea katika taarifa, inasema hivi: jarida la Axios ambayo liliripoti kwanza kusitishwa kwa uhasama lilimnukuu afisa mkuu wa Marekani akisema mazungumzo yataanza tena Jumanne nchini Qatar. Kurudi kwa diplomasia kunafuatia siku kadhaa za mashambulizi ya kujibu tangu kombora la Irani lilipopiga meli ya mizigo katika mlango wa Hormuz siku ya Alhamisi, huku Marekani na Irani zikishutumiana kwa kuvunja makubaliano ya muda wa kusitisha mapigano ambayo yalikubaliwa mnamo Juni 17. Irani ilirusha makombora na ndege zisizo na rubani katika maeneo ya kijeshi ya Marekani huko Kuwait pamoja na Bahrain Jumapili, muda mfupi baada ya Rais Donald Trump kutishia kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Irani isingekuwepo ikiwa haitaheshimu makubaliano ya kukomesha vita. Wakati huo huo, hii tuachane nayo. Jeshi la Marekani lilisema mapema kwamba lilishambulia Irani tena saa chache baada ya meli ya mafuta kushambuliwa katika mlango wa Hormuz, njia muhimu zaidi ya usafiri wa nishati duniani ambayo Teherani imefunga kwa kiasi kikubwa kwa muda mwingi wa mzozo. Trump anasema huenda ikafika wakati ambao hatutoweza tena kuwa na busara na tutalazimika kukamilisha kijeshi kazi ambayo tulianza kwa mafanikio makubwa, Trump aliandika kwenye mitandao ya kijamii Kabla ya ripoti ya Axios. Ikiwa hilo litatokea, Jamhuri ya Kiislamu ya Irani haitokuwepo tena, aliandika Donald Trump. Mkataba wa amani wa muda wenye pointi 14 ulikusudia kusimamisha mapigano ambayo Marekani na Israel yalianzisha mnamo Februari 28 na kufungua tena mfereji na kuanzisha mazungumzo kama kuhusu mlango wa bahari wa Hormuz pamoja na masuala mengine ikiwemo ya nyuklia. Duru ya kwanza ya mazungumzo ya upatanishi yaliyoongozwa na makamu wa rais wa Marekani JD Vance pamoja na spika wa bunge la Iran Mohammad Bagher Ghalibaf yalifanyika kule Uswizi wiki moja iliyopita, na Washington iliondoa vikwazo kwa Teherani, lakini mapigano yameanza tena hivi karibuni. Takriban saa moja baada ya Trump kushambulia Irani, jeshi la Kuwait lenyewe lilitoa taarifa kuwa ulinzi wake wa anga ulikuwa ukikabiliana na mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani, huku Bahrain nayo ikitoa taarifa kuwa ving'ora vilisikika na mifumo ya ulinzi wa anga iliwashwa. Kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Irani kilisema katika taarifa kwamba vikosi vyake vya jeshi la majini na anga vilianzisha operesheni za makombora na ndege zisizo na rubani kuelekea Kuwait na Bahrain. IRGC iliendelea kusema mashambulizi ya Marekani kuwa yalikuwa yamekiuka makubaliano ya kusitisha mapigano na yatasababisha kusimamishwa kabisa kwa michakato yote ya kidiplomasia, ilisema Press TV ya serikali. Kamandi ya jeshi la majini ya IRGC ilisema kambi za Marekani katika eneo hilo zitapitia hali ngumu katika siku zijazo. Afisa mmoja wa Marekani akithibitisha kwamba Iran ilikuwa imelenga vituo vya Marekani alizungumza na Reuters kwamba hapakuwa na majeruhi wa Marekani walioripotiwa au kuwa na uharibifu mkubwa kwa maeneo ya Marekani katika kambi zilizopo Mashariki ya Kati, lakini alisema hali bado inaweza kuwa mbaya na ikaendelea. Saa chache baadaye, milio ilisikika kwa mara ya pili huko Bahrain, ambapo mamlaka ilisema shambulio la Irani liliharibu jengo la makazi katika eneo la Muharrak bila majeruhi kuripotiwa. Bahrain ilihimiza Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kufanya kikao cha dharura ili kuweza kuiwajibisha Irani. Jeshi la Kuwait lilisema lilizuia makombora mawili ya ballistic bila kuwa na uharibifu. Hizo ndio baadhi ya taarifa ambazo nimeanza nazo. Sasa hili huwa ninalizungumza mara kadhaa kuwa kuna wakati lazima uishi kama wanavyotaka. Mikataba mingi ya kwao ni mikataba ya kilaghai na yenye hadaa kubwa. Wanaweza kukuletea maandiko mazuri sana, usipokuwa makini na ukawa mlegevu, watakusukuma pembeni mpaka uende kudondoka. Hali ya kuwa wewe utabaki kushikilia makaratasi kuwa ninao makubaliano nayo. Wao hawaheshimu kabisa hicho kitu kinaitwa makubaliano, hawawezi ukiheshimu. Sasa wanapata shida kubwa kukabiliana na Irani kwenye hili, kwa sababu kama nilivyowahi kueleza kuwa hawa Irani unakabiliana nao katika maisha wameyoyazoea, yani kuwa tutakuchezesha rafu zote unazozicheza, yani we kila rafu unaoicheza na sisi tunaicheza katika style ile, au sisi tunazidisha zaidi. Ndio maana unaona kuwa ndege za Trump zinatoka kushambulia visiwa vya Irani, hazijatua Irani kapiga. Kwa hiyo hivi sasa Marekani kabla hajagusa atakuwa kwanza wale washirika wake wapewe wanaambia bana, usiguse huyo, anakuja kutupiga sisi huku. Tayari anasema turudi kwenye meza tukazungumze. Ilikuwa ni katika kujaribu. Ukisoma ile andiko, Trump anasema kama hawatofata kile tunachokitaka tutarudi kuwashambulia kumaliza kazi ambayo tumepata faida kubwa. Yaani unakaa unajiuliza faida kubwa ipi? Unazungumza faida kubwa ipi ambao umeipata kwenye haya makubaliano, yani kwenye au kwenye hii vita? Kwa sababu katika malengo yako yote hakuna hata lengo moja ambalo hata unajua kama Western wangekuwa wametimiza hata lengo moja ndani ya Irani, lengo moja katika yale waliyasema, tutaenda kufanya hiki, tutaenda kufanya hiki, tutaenda kufanya hiki, wangekuwa wametimiza lengo moja tu, basi nadhani wangesimamia hapo hapo na wangejitangaza kuwa tumefanikisha. Lakini hakuna lengo ambalo wametimiza. Nimekwambia nitazungumza mambo mawili. Sasa nalieleza hili la pili ambalo tayari nilishalifafanua nyuma. Nashukuru tu kuwa taarifa ambazo huwa nakupasha mbele huwa zinakuja kupigiwa mstari na wahusika wenyewe. Inawezekana jicho langu la awali limeona, nikakwambia bana, mimi ninachokiona ni hiki na hiki na hiki, inaweza kutokea, lakini wahusika kamili wa hayo mambo wanakuja kunithibitishia baadaye kuwa mawazo yako yalikuwa sahihi. Spika wa bunge la Irani Nabih Berri Amekosoa vikali makubaliano yaliyosainiwa Washington, akielezea kama seti ya maagizo yaliyowekwa baada ya makubaliano yanayolinda haki za Lebanoni. Yaani niisha kwambia, unamuona Joseph Aoun, unamuona Nawaf Salam, hawawakilishi raia wa Lebanoni. Wale ni mapandikizi yaliyowekwa na ulimwengu wa Magharibi. Yaani wale ni mapandikizi yaliyowekwa na ulimwengu wa Magharibi kusimamia Lebanoni. Ndio maana raia wa Lebanoni hawawaelewi. Yani wale wamewekwa kulinda maslahi ya kama viongozi kama kina Abu Mazin, kina nani. Nadhani ulimwengu wa Kiarabu unapitia shida ngumu sana kwa kupachikiwa viongozi ambao wote wanalinda maslahi ya Marekani. Chukulia juzi tu hapa kulikuwa Nouri al-Maliki alitaka kurudi kuwa waziri mkuu wa Iraki. Nini kilitokea? Marekani aliwashinikiza Iraki, hakuna Nouri al-Maliki kwenda. Kwa sababu gani? Nouri al-Maliki hawezi kulinda maslahi ya Marekani. Ikawa pressure huku na huku na huku mpaka wakateua mtu mwingine kuwa waziri mkuu. Asirudi nani? Nouri al-Maliki. Yani waziri mkuu ambaye anateuliwa kuwa waziri mkuu wa Iraki anaonekana hafai, hata kama analinda maslahi ya raia wa Iraki. Anatakiwa waziri mkuu anayetakiwa kukaa hapo ni waziri mkuu atayelinda maslahi ya Marekani, sio maslahi ya Wairaki. Yani kiongozi atakayekuja alinde. Wakati Irani wanamchagua Mojtaba, Marekani walisema hatodumu kwa sababu hatutaki kiongozi ambaye hawezi kulinda maslahi ya Marekani. Wakauliza kuwa analinda maslahi ya Marekani kutokea wapi? Yani kama nani huyu kiongozi wa nchi hii alinde maslahi ya Marekani ya nani? Na wao walichojibu wakasema kuwa kiongozi wao Khamenei aliwaambia kuwa kama mtachagua kiongozi anaopendwa na adui yenu basi mmekosea. Chagueni kiongozi ambaye hapendwi na adui yenu, mtakuwa mmepatia. Sio yule wanamtaka. Yule atakayempenda hafai kwenu, chagueni ambaye hapendwi. Kwa hiyo wakachagua vile. Sasa Iraq wanaambiwa kuwa hamna kuchagua kiongozi ambaye nyinyi mnamtaka nyinyi. Nyinyi mtachagua kiongozi ambaye atalinda maslahi yetu. Maajabu haya. Sasa gazeti la Al-Akhbar la Lebanon liliandika katika maelezo yake kwenye gazeti hilo, Berri alisema makubaliano ni ya kulazimishwa, sio makubaliano yanayolinda haki za raia wa Lebanoni. Akaonya kwamba matokeo yake yatakuwa ni makubwa. Berri alisema kwamba makubaliano hayo ni mabaya mara 10 kuliko mkataba wa Mei 17 mwaka 83 ambao ulikataliwa sana nchini Lebanon na baadaye ulifutwa. Alionya kwamba kipengele chake hatari zaidi ni uwezo wake wa kuchochea mgawanyiko wa ndani na migogoro ya kidini, hatimaye kutumikia maslahi ya uvamizi wa Israel. Kapiga mstari mle mle niliwaambia, kinachotafutwa ndani ni kuwa spark. Na hii kazi aliwahi kupewa Ufaransa kwa sababu Ufaransa aliwahi kuitawala Lebanon. Akapewa hii kazi kushughulika na jeshi la Lebanoni, aonekane yupo karibu nayo. Wakati ule wa mgogoro wa Hizbullah, Ufaransa akajisogeza, Marekani akatoa fedha kusaidia jeshi. Yani wakaanza kulitia ujinga jeshi la Lebanoni, kulipa silaha, kulipa vifaa, mazoezi na kila kitu. Kwa sababu gani? Wanaliandaa jeshi kuja kukabiliana na Hizbullah. Jeshi la Lebanoni haliwezi kukabiliana na Hizbullah. Hata pale pale watapewa silaha za kutosha jeshi na watachochewa kuwa lazima Hizbullah wapokonywe silaha. Kitachozuka ni kile ambacho Sheikh Naim Qasim anawaambia, tunatamani muwe na akili, muukwepe huu mtego, msije kukabiliana na sisi, nyie ni ndugu zetu, msije kukabiliana na sisi kwa sababu mtampa faida adui. Lengo adui tupigane sisi kwa sisi, alafu achore mstari kama kile kinatokea Syria. Yani adui wanachotafutwa hivi sasa Lebanoni ni kuingia kwenye vita ya wao kwa wao. Yani wakishaingia kwenye vita ya wao kwa wao, Israeli atakuwa na kazi nyepesi sana. Niliwahi kulifafanua hili nilipowaelezea wakati Abu Shababu alivyobeba silaha kule Gaza. Mnakumbuka kabla ya kuuawa na wale wapiganaji wa Hamas, Abu Shababu alikuwa na wapiganaji 100. Israeli wakampa silaha, wakatumia kila kitu, wakachonganisha. Hamas akaanza kupigana, wakaanza kupigana wao. Wakati ndani ya Israeli ukiwauliza kuhusu watu wa Gaza wanakuambia Gaza hatakiwi mtu kuwepo. Yani hatakiwi mtu kuwepo, sio huyo Abu Shababu anaonekana kama yuko upande wetu wala nani. Sisi wakipambana wao wa wao, atakaye kufa yoyote sisi tumepata, yani hatujapoteza wala sio kwa sisi yoyote tunataka wapunguze, yani ile ethnic cleanse waifanye wao, sio sisi tuende tukafanye ile utakaso wa kikabila, yani kuwa kwa sababu sisi tunatakiwa tuwaue sana ili wapungue. Sasa kama watauana wao kwa wao watakuwa wametusaidia kazi vizuri sana. Ndio lengo, ndio anachokizungumza Nabii Berri. Berri anasema alionya kwamba kipengele cha hatari zaidi ni uwezo wake wa kuchochea mgawanyiko wa ndani na migogoro ya kidini, hatimaye kutumikia maslahi ya uvamizi wa Israeli. Yani ndio lengo, yani Lebanoni inatafutwa iingie kwenye civil war, Israel hatopigana, atakaa pembeni, ataacha wapigane. Wakati wanaanza kupigana, yeye ataanza kuwashambulia wote wote, kama mchezo aliofanya Syria. Ajabu, hawa viumbe hawastuki, hawajifunzi, hawaoni. Yani mbona mambo ni juzi tu yametokea na kila kitu wanakiona kiko wazi, na mipango ya Israel wala haijafichwa kabisa, imewekwa wazi kabisa. We want Greater Israel. Greater Israel inapita wapi? Wanajua kabisa michoro inapopita, lakini hawastuki, hawastuki kwa sababu wale walio juu pale wanaonekana kama ndio wameshikilia mamlaka ya kusimamia raia ndio hasa mamluki wenyewe. Yani hao wamewekwa kwa kazi maalum. Mkataba huu unaunda uasi, anasema Berri, unatishia umoja wa Lebanoni na watu wa Lebanoni. Berri alisema, aliongeza kwamba kuelezea kama uasi kunawakilisha kiwango cha juu zaidi cha onyo la kisiasa. Yani inaanzia kwenye siasa, lakini inakoelekea ni kuleta uasi mkubwa sana wa ndani. Licha ya ukosoaji wake, Berri alisisitiza kwamba hakutakuwa na wito wa uhamasishaji wa mitaani au vitendo ambavyo vinaweza kutumiwa kuingiza nchi kwenye machafuko. Yani sasa hivi nataka ianze kampeni ya kuonyesha kwa Hizbullah hawafai, ndio wamewasababisha matatizo nyinyi. Wewe. Niliwahi kuambia hivi, kwani Hizbullah wanaoperate nje ya wapi? Yani Hizbullah wanaoperate wakiwa wapi? Wako ndani ya ardhi ya Lebanon. Israel anaoperate akiwa wapi? Kwenye ardhi ya Lebanoni. Nani mchokozi? Kwani tusikubaliane tu mpaka si huwa hapa, kakae kwako nikae kwetu, afu tujue nani mchokozi. Huwezi kuja kwetu alafu ukasema eti this is self defense. Self defense unajilindia ndani ya ua wangu? Haiwezekani. Berri anasema hatutavutiwa na harakati zozote za mitaani au athari ambazo zinaweza kutumiwa kuisukuma nchi kwenye machafuko na migogoro ya ndani, alisema, akihimiza kujizuia huku kukiwa na mvutano wa kisiasa unaoongezeka na unaozunguka makubaliano hayo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alitangaza Ijumaa kwamba makubaliano ya mfumo yamefikiwa kati ya Lebanoni na Israeli, akieleza makubaliano hayo kama hatua ya kwanza katika kile alichokiita safari ngumu. Huyu ni Mzayuni, lazima azungumze katika lugha ya Kizayuni. Rubio alisisitiza kwamba huu ni mwanzo, akiongeza kwamba bado kuna safari ndefu mbele ya Lebanoni na Israeli. Mjumbe wa Israeli nchini Marekani Yechiel Leiter alidai kwamba chini ya mfumo huu Irani haitokuwepo, Hizbullah haitokuwepo na njia ya amani kati ya Israel na Lebanoni imepatikana. Wakati huo, waziri mkuu wa Israel Netanyahu alipongeza makubaliano hayo kama mafanikio makubwa kwa uvamizi huo, akiita pigo kwa Irani ambayo alisema ilikuwa inajaribu kulazimisha Israel kuondoka kusini mwa Lebanoni kwa nguvu. Zaidi ya hayo, Netanyahu alitangaza kwamba Israeli haitawaruhusu wakazi wa Lebanoni au Hizbullah kurudi katika eneo la ukanda wa usalama chini ya uvamizi wa Israeli. Akasisitiza kwamba Israeli itabaki katika maeneo ya kusini mwa Lebanoni inayomiliki hadi Hizbullah itakapopokonywa silaha. Kituo cha Channel 12 kilimnukuu afisa mkuu wa Israeli aliyeelezea makubaliano hayo na serikali ya Lebanoni kama mafanikio makubwa kwa Israeli. Ni kweli anachokisema. Kama hayo makubaliano yanabaki kuwa ni makubaliano katika muktadha huo, ni mafanikio makubwa kwa serikali ya Israeli, makubwa, ni mafanikio makubwa ikiwa yatabaki. Lakini bahati mbaya kuwa mafanikio haya yanabaki kuwa ni ndoto ambayo hayawezekani. Ni waliofika kwenye makubaliano na waliosaini meza makubaliano ni jamii moja, ni watu wa moja. Sasa mgogoro huu una pande mbili, upande wa pili haupo kabisa kwenye hayo mazungumzo. Sasa ni vigumu kusema kuwa tumefikia makubaliano au tumeafikiana hili, kwa sababu wewe uliyeafikiana hujaafikiana na mhusika. Huwezi kuinunua nyumba kwa mpangaji kuwa eti hii ni nyumba nauza, wakati hati zote na dokumenti zote ziko kwa mmiliki wa eneo au wa nyumba, halafu uende ukajisifu, da, tumefanya biashara nzuri sana na kwa sasa kila kitu kitakuwa sawa. Ni kujidanganya kwa muda, kwa sababu mmiliki atakuja atadai eneo lake, kwa sababu kisheria sheria itamlinda.